Sasa jamani, familia yangu, naombeni munisikilize kwa makini. Nina jambo ambalo nataka niwashirikishe. Ndio maana nikahitaji wote mwepo hapa kwa pamoja. Sawa eh? Sasa jambo lenyewe ni hivi. Mimi nilikuwa naona ni vizuri kwa kipindi hiki ambapo Jennifer bado yupo nyumbani likizo, tukapanga siku tukaenda kumtembelea mama yake Derrick, tukapata kujua anapoishi, kampelekea vitu viwili vitatu, yaani tukajua wazazi wake wanapoishi. Itakuwa ni vizuri sana na itakuwa ni njia nzuri pia ya yeye kwenda kumwona mama yake. Au mnasemaje jamani, wanafamilia wenzangu? Ni hilo tu, wala sio jambo la kushtua sana. Nilitaka tu niongee na nyinyi pamoja. Yaani kumbe jambo lenyewe ni hilo tu, mke wangu. Umetufanya tukawa na mawazo bure, labda kuna jambo limekupata au nini eh? Siku nyingine huwa unatoa tu ujumbe mapema kwamba nataka kuongelea kuhusu kitu fulani. Usituache tu juu juu kwenye mawazo jamani, mke wangu. Hilo ni jambo zuri sana, tutapanga siku tutaenda. Si ndio jamani? Au mnaonaje jamani, Jennifer na Derrick? Utajisikiaje kwenda kumwona mama yako? Eti Derrick, hebu niambie mwanangu. Naona ni jambo zuri tu, sioni kama kuna ubaya hapo. Labda tuwasikilize nao watoto nao wanasemaje. Yaani jamani mama, mimi nilidhani sijui kuna jambo gani hilo ambalo unataka kutuambia, tena la hatari. Basi ndio maana ukatushtua haraka hivyo, oh, rudini haraka, rudini haraka. Sasa kumbe ni hilo tu jamani. Si ungetuambia tu jamani, ungetuambia tu jamani, waeni kurudi, tunataka tukuzungumzie kitu fulani. Lakini kutuacha hewani hewani na kutuambia rudini haraka, si nini nini, mara utampoteza mdogo wako. Jamani mama, yaani da, umetuweza kwa kweli. Ungetuambia tu tunataka tupange safari ya kwenda kumwona Derrick, basi ni hilo tu. Na sisi tungerudi tu taratibu, yaani ungejua tulivyorudi mkupu mkupu huko barabarani. Tukadhani sijui nyumbani kumetokea nini jamani mama. Yaani unapenda kufanya mambo madogo yawe makubwa. Haya, mi niko tayari kwenda kwa Derrick. Natamani sana kwenda kumwona mama yake Derrick pia. Ni jambo zuri mama. Yaani kweli mama, umejua kutushtua jamani. Tulijua sijui ni jambo gani ambalo unataka kuzungumza limetokea. Basi tukaanza kurudi haraka haraka mimi na dada Jennifer. Se mama, yaani wewe unaweza ukamfanya mtu akapata pressure mama. Siku nyingine unatuambia tu taratibu mama. Ila kwa wazo lako mimi pia nimelipenda mama. Tupange tu siku tuende kabla Jennifer hajarudi shule. Itakuwa ni jambo zuri sana mama. Mimi pia nitafurahi kwenda kumwona mama yangu. Jamani, hii familia ndo mmeninanga hivyo eh? Sasa jamani, nikiwa na jambo nisitaki kuwaambia jamani eh? Sasa mtanilazimisha niwaambie saa ngapi jamani, jamani eh? Haya, naona wote mmenishambulia sasa kwamba nimewafanya mwe na wasiwasi, oh, kimepanda kimeshuka jamani eh? Mi sikutaka mchelewe kurudi huko barabarani bwana. Wewe na mdogo wako mlivyotoka, nikadhani mtachelewa sana kurudi, ikabidi niwaambie tu hivyo ili muwahi kurudi. Hujui kwamba nilikuwa nimewamisi jamani. Kwa hiyo ndio hilo tu, kama wote mmeafiki basi tutapanga, tupange basi ni siku gani ambayo ni nzuri, kila mtu atakuwa tayari tuweze kwenda siku hiyo, kwenda kuiona familia yake. Nimependa sana wote mmekubaliana na mimi. Ni hilo tu jamani, msiwe na wasiwasi eh. We baba Derrick, mbona kuja bila taarifa? Kulikoni? Mama Derrick, nadhani utanielewa kwa hili. Wewe usijali kwa sababu nimekuja bila taarifa. Ishu ni kwamba Mama Jeni anapanga kuja kukuona. Yaani amepanga familia nzima tuje kukuona. Yaani mimi, mke wangu Jeni pamoja na Derrick. Tuweze kuja kukutembelea nyumbani kwako. Mimi ndo nimeshindwa kabisa kuelewa itakuwaje. Yaani nimechanganyikiwa kabisa. Sasa sijui tutamtafuta mama ambaye sio wewe au tutafanyaje, maana wanataka kweli kukuona. Hilo ndo limenifanya niweze kukurupuka tu asubuhi hii na kuja, maana ilikuwa ni ametuweka kikao jioni ile akatamani aje sasa hivi. Kwa hiyo bado hatujapanga siku, inabidi ni kama wiki ijayo hivi, kwa sababu Jeni atakuwa bado hajarudi shule. Kwa hiyo ndo nimekuja hapa nikuambie tuweze kujadiliana, tujue tunafanyaje jamani, hili ni gumu sana. Ee Mungu, hili swala mbona ni hatari? Sasa itakuwaje?
Hem, tuketi kwanza tuweze kujadili, tujue tunafanyaje. Mwei, makubwa haya tena. Hii jamani, kwa hiyo sasa tunafanyaje Mr. Alex? Mimi umeshanichanganya kabisa, sielewi. Maana watakapokuja watanikuta mimi ndo kidawa tena. Hey, mi sijui yule mama atanifanya nini. Hamna kwa kweli. Mi sipo tayari, sipo tayari kabisa. Tutafute tu namna ingine.
Sasa Kidawa jamani, tunafanyaje kwenye hili swala eh? Mimi pia nimewaza, nimekosa jibu kabisa eh? Au tutafute mtu mwingine tumlipe labda pesa, ajifanye yeye ndo Mama Derrick. Wewe unaonaje? Yaani ajifanye ni mtu wa hali ya chini kidogo, alafu tunampa pesa ili siku hiyo tukija tunaenda kwake mara moja. Yaani sijui tutadanganya mpaka lini. Mi hali ishanichosha kabisa. Mungu wangu, mimi sielewi cha kufanya kabisa.
Hapo tunaweza kufanya hivyo, lakini shida unajua iko wapi? Siku akija kwa surprise, yani akija bila taarifa itakuwaje? Akaenda akakuta hiyo sehemu labda hamna huyo mtu, itakuwaje? Maana sio kila muda ambao huyo mtu ambaye tutamlipa atakuwa tayari. Itakuwaje sasa? Mbona ni magumu haya?
Yaani hapo ndo pagumu kabisa Mama Derrick. Yaani nimeshashindwa kuelewa kabisa nifanyeje yani. Au tupange tu usiku tumwambie Mama Jane kwamba wewe ni Kidawa ndo nilizaa na wewe. Wewe unaonaje? Mimi hii pressure jamani inapanda na kushuka kila saa. Na dokta alishaniambia nisijiweke sana kwenye mambo ya stress, eh? Hali yangu sio nzuri kabisa. Mimi nashindwa kabisa, sijui nifanyeje.
Haiwezekani kwa kweli. Kwa sasa hivi mimi sipo tayari kabisa. Yaani kuonana na Mama Jeni hapana. Yule mama namuogopa sana. Asije akanitoa ngeo bure, hapana. Tutafute namna ingine kwa kweli. Mimi sipo tayari.
Kwa hiyo sasa wewe hutaki mimi nifanyeje jamani eh? Na huu sasa huyo mama tunampata wapi sasa? Tuanze na hilo.
Kwenye hilo suala la kumtafuta mtu, we niachie mimi, mi nitapambana nalo, nitahakikisha nitapata mama ambaye anaweza akajiweka tayari muda wote. Yaani nitamwelekeza kila kitu, nitamwambia story nzima. Akikubali sawa, kwa hiyo tutajipanga, tuwe tunamlipa shilingi ngapi, sawa?
Haya sasa, kama unaweza kumpata ni vizuri, lakini suala lingine je, tutamwamini vipi huyo mama eh? Siku akija akitoa tena siri itakuwaje? Huoni kama tutakuwa tumejiongezea mzigo mwingine kwa juu eh? Mi nina wasiwasi sana. Yaani huyo mtu angalau angekuwa ni labda mtu mnamfahamu kabisa, ili tujue hata tugeuka mwishoni.
Yaani naisubiria hiyo siku kwa hamu jamani. Yaani nina hamu zote. Natamani sana kumwona Mama Derrick. Nitampelekea mizawadi kama yote. Yaani wasinicheleweshe tu jamani. Yaani natamani tuende wiki hii hii. Yaani, si mchezo, sio kwa hamu hizo. Yaani natamani kabisa nimjue huyo mama. Maana Derrick alivyo mtoto mzuri jamani. Nadhani hata mama yake atakuwa ni mzuri hivyo hivyo.